Yes, finally hii kesi imeisha bana juu siku nataka ni handle hii kesi ya Jemo na Frank hii mwaka, unaona eh? So daktari amekuja, tumeagree hapo vitu mbili tatu na tukaamua tutoanishe Jemo, lakini sasa hadi kutoanisha hawa watu manze sijui Jemo hadi after kumtoanisha bado ako na zile vita, but mi siwezi jiweka kwa miguu yake. Kitu ya kwanza siwezi jiweka kwa miguu yake manze, ama kwa viatu zake, sitaki kujua. Hmm? Wameanza kupigana wewe wenyewe kwa wenyewe, wao wenyewe kwa wenyewe. So mi sina budi ila nijionee game venye inaenda juu sijui walimuokota, sijui wanasema mi story mingi hapo hadi sitaki kusikia, hadi venye tu sijui waliokotana, sijui wakaanza kupigana, sijui Jemo hakuwa na anataka zile vitu za zile vitu Frank alikuwa amechukua azizikue pahali alikuwa ameweka juu ati alikuwa na promise hata hawezi toa hapo kwa hiyo inaitwa aje, kwa hiyo place wamezika bwana nini babu yao. Story ingine ni funny, but ni funny juu mimi nishasaidika, but sasa nasikia ikiwa funny. Hmm? Sasa nasikia ikiwa funny nikiona wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hii sirushi ngumi. Sasa it's funny but imebidi sasa mimi niwatoanishe no. Sasa mimi sitaki wanitafute manzi. Sitaki kuenda hivyo ati kutokea mtu mwingine anitafute. Sitaki stories za kutafutana na hawa wasee ama mtu yoyote anahusiana na Jemo. Sasa wacha the road take its course. Wacha sheria ichukue mkono wake sasa. Pali imefika sasa ni mimi niachie serikali sasa juu sasa hakuna kitu kingine. Mimi sina time ya kupigana, niko na a lot of things eh. Niko na a lot in my mind. Hmm? Niko na plan za kwenda kuona Mokoro, niko na plan za project. Yaani niko na mambo mingi sana nataka kufikiria hii mwaka, niko na bado nataka nafikiria venye nitarudi Canada. Sasa sitaki kukuwa na drama hii mwaka. Ndio maana nimeamua niwatoanishe tu like a good person I am. Nikaona hakuna haja ya kushinda tukipigana pigana ama nini. Hmm? Nishapa kitu ya kwanza, my key thing ilikuwa nipate pesa yangu. Eh, unaona, na pesa yangu niko nayo. Pesa yangu niko nayo. Unaona? Hmm? Na kitu ingine justice, manze justice, nimepata justice. Eh, nimepata justice like nimepata ile justice nilikuwa nataka juu sasa niko na evidence ya kufunga hawa watu. Hmm? Niko na enough evidence na iko worldwide. So na hawana pesa. Kitu ya kwanza ni ati hawa si hawana pesa, mimi ndo niko na pesa. Unajua kitambo Jemo alikuwa anaringa juu ako na connection, ako na pesa, unaona? Eh? Money is everything. But sasa imekuja kumramba manze. Kimekuja kuwaramba tu. Na that was my joy. Hiyo ndio joy yangu. Nilikuwa nataka nipate pesa yangu na justice. Sasa the rest whatever you do, whatever mtafanya hapo, mpigane. Umeona daktari amejitoa juu kazi yake amemalizana nayo. The rest sasa ni wafunge. Sasa the rest ni yangu. Niko sasa mko kwa mikono yangu, hamna uchawi, hamna pesa. I love this eh. Eh? Hamna pesa sahi na hamna uchawi sasa ati nitaogopa ogopa ogopa hapa. Na niko na kinga ya daktari sahi. Niko na enough kinga ati hamwezi nipata. Wallahi. Hamwezi round hii Jemo na Frank hamtanipata. Kitu ya kwanza uchawi yote tumechoma. Hmm? Pesa yangu niko nayo. Eh? Sasa wacha tuone sasa. Eh? Wacha tuone. Ili start tukianzia anzia Jemo ulikuwa na nguvu. I remember very well venye ulituzungusha. Hata after kuwakwamanisha manze hamkurudisha pesa, mkahepa. Juu mlikuwa na connection. Sasa who has the connection? Sasa nani ako na connection? Jemo. Sasa nani ako na connection? Juu hadi sijui video utaionea wapi juu maybe utaiona after 50 years. After 50 years manze utakuja kuona hii video. Sasa hiyo nitakuwa kaguka. Sasa sijui tutatafutana lini. Hakuna time Jemo nitaitaka kukuona kwa maisha yangu ama Frank ama mtu yote ati anahusiana na damu yenyu. My God, hakuna, staki. I don't want. I'm not ready to deal with such kind of dramas zenye nimedeal nazo hapo 2 months bana.
Nilikuwa nimekuja kupumzika, ikakuwa sasa imekuwa sasa ni drama. Hiyo ni Hadi sijapata time ya kupumzika venye nilikuwa nimepanga manze. Nimewaste tu time yangu yote bado nikipigania pesa yangu. So nitaishi kupigania pesa yangu. Is that what you wanted? But hakuna kitu kama hiyo. Daktari Mkali alikuwa hapo. Amefanya kazi nilivyo muinstruct afanye. Na ndivyo amefanya. Nyinyi guys wote mmeona daktari anaendanga pole pole, but anafanya ujue mambo mingi sana. Unaona? So it's a lot to learn, but it will take time. So akikwambia kazi yake anafanya pole pole, wewe tulia. Na finally chochote ulikuwa unataka utapata. Na mimi chochote nilikuwa nataka nimepata. Nimepata pesa yangu, nimepata justice. Sasa the rest sasa ni mimi nikuje nikasafishe jina yangu huko kwa mtaa. Nisafishe jina yangu home, nisafishe jina yangu kwa kina mazi. Yaani hiyo sasa hizo ni mambo zangu zenye nataka kufanya. So hizo that's my own things. Sasa niko na ample time sasa ya kufanya kazi yangu. So guys, hivyo ndio iko.